Basi na hii ni sehemu ya 265 ya Love and Secret, sauti ya The Viper, Mapi DJ, Magic Voice, The Supernatural Voice. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja twende katika sehemu ya 65, maana mambo yako bulbula. Basi Sevda aliamua kupeleka kahawa pamoja na maji, anampelekea Ali, lakini anaonekana ni mtu ambaye mwenye wasiwasi sana. Yaani ana jambo ambalo analo na anahitaji kulitimiza kwa haraka zaidi.
Sağ ol.
Anamkabidhi Ali, Ali anamwambia afya iwe katika mikono yako, uendelee kupika msosi mtamu siku zote. Lakini bado mwamba anazidi kuumiza kichwa. Nini afanye? Kitu gani anaweza kufanya ili kuweza kumwokoa Sinan pamoja na Zeynep, lakini kumkamata pia Maniac ambaye anakuwa ni mtu hatari zaidi kwao.
O adamı nasıl bulacağını düşünüyorsun değil mi?
Unafikiria ni jinsi gani unaweza kumpata huyu mtu, si ndio eh? Aliambia ndio.
Benim aklıma takılan bir şey var.
Hata mimi nafikiria hivyo, ila kuna jambo ambalo nafikiria.
Belli ki derdi Kurt Bey'le. Senden ne istiyor ki?
Kama huyu mtu alikuwa na tatizo na Mr. Kutbey, wewe ana shida gani na wewe labda?
Onun derdi ne Kurt Bey?
Amesema tatizo lake sio na Mr. Kutbey wala mimi.
Kurt Bey bana bir şey emanet etti.
Mr. Kutbey kuna kitu ambacho alinikabidhi mimi, na iko kitu ndo ambacho yeye anakihitaji.
Onun derdi o
Peki bu emanet her neyse?
Ah, kitu gani ambacho alikukabidhi?
Sizin olmaz mı?
Huwezi kuachilia, hawezi ukampa ili kuweza kuepushana na hii hatari ambayo ziko mbele.
Başımızdaki keden kurtulmuş oluruz.
Anaambia hapana, utakuwa ni usaliti mkubwa sana kumpa iko kitu.
vermek
Siwezi nikampatia.
olsan da vermem.
Yaani siwezi nikampa hata siku moja.
Bu emaneti.
Unajua natamani sana kujua ni kitu gani iko.
Bir şey.
Boş ver.
Akaambia sawa, sio muhimu.
Gereksiz bilgi yük.
Acha kuwaza taarifa ambazo si za muhimu.
Peki nerede saklıyorsun?
Lakini unakitunza iko kitu?
Burada mı?
Unakitunza hapa ama?
Sevda niye bunları?
Ambia Sevda, unaniuliza haya maswali?
Hiç ben öyle ben de teslim edemeyeceğim bir şeymiş ya.
Hakuna kitu. Mimi nilikuwa nataka tu nijue. Pengine unaweza ukafa ghafla hapa.
Bulabilirler diye.
Ni vizuri tukajua wapi pako umekiweka.
Bulamaz.
Akamwambia hawezi kupata. Hawezi kukipata hata kama akija kusearch hapa ndani. Sevda anataka kujua ni wapi ambako kimehifadhiwa kwa kifaa. Anahitaji kukichukua ampelekee Maniac ili aweze kuokoa maisha ya Sinan pamoja na Zeynep.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Anasema basi angalau utoke hata nje. Ha?
Sen niye geldim ki buraya? Hele bugün o gördüğümden sonra.
Hali imekuwaje lakini? Anamvizia Duygu aweze kutoka nje. Duygu naye anashika simu, anasema Pilot piga basi simu.
Ki arasan. Söyleyecek.
Ah, namfila piga simu wa nini?
Neden arayasın ki?
Wakati hata kunisalimia tu pale imekuwa shida. Basi maana nasikia baba yake anakohoa, anajisikia vibaya na mama anasema Ilhan, hebu njoo kwanza mara moja, babako anajisikia vibaya. Mzee hali mbaya. Anaambia niko sawa jamani.
Öksür baba, sertçe öksür.
Uko sawa? Mbona kohoa sana baba?
Ambulans mı? Ben ambulans olmayacak.
Basi ngoja niite ambulance.
Babacığım nereye?
Mama anapiga simu ya ambulance waweze kumpeleka hospitalini.
Anne ilacını aldı mı baba?
Kama mama, hebu muite kwa daktari.
Alma.
Ama kuna dawa yote tumpe.
İlacını almamış işte.
Ikabidi aende akamchukulie dawa angalau aweze kutuliza maumivu. Mzee magonjwa na muandama saizi. Kila siku ni kuumwa tu.
Ah, oh İlhancığım. Kolunda uyuşma.
Ambia hii hapa Ilhani, hii hapa. Chukua, mpatie dawa basi.
Al iç şunu bakayım. Al şunu.
Aya, meza.
Niye almıyorsun?
Walimpa maji aweze kupoza japo maumivu na dawa ambayo amempatia.
Yok olmayacak, dur.
Anaambia nitakuwa sawa jamani. Mama anahangaika kupiga simu ili aweze kuokoa maisha ya mumewe. Sevda bado anamsubiria Ali amwambie ni wapi ambako ameweka kifaa. Anamsubiria wakati ana swali amemaliza.
Allah kabul etsin.
Ana Mwenyezi Mungu akubali dua yako. Akaambia asante.
Ali benim aklıma bir şey.
Akaambia Ali, kuna jambo ambalo nafikiria.
Emanet dediğin şeyi kasa gibi
Kwa nini kitu hiki usikihifadhi kwenye safe hivi, sehemu ambayo itakuwa salama zaidi mtu aweze kukipata? Unaonaje?
Bu konuyla ilgileniyoruz.
Akaambia Sevda, hivi kwa nini unavutiwa sana hii mada?
hiç ben
Akaambia hapana, mimi nilikuwa najaribu tu kufikiria kwamba kwenye safe itakuwa salama.
dedim.
Ama ilgilen daha iyi.
Aliambia sikiliza, itakuwa ni vizuri kama hautaingilia ya mambo. Umeelewa?
Sevda anakwama, amepewa muda mpaka kesho saa 2 asubuhi awe ameshakipata hiyo kifaa, la sivyo atamkosa Sinan pamoja na Zeynep.
Verdi bu olduğu gün.
Kwa Yuda Fadi, siku ambayo Mr. Kutbe ameumizwa, wewe ulikuwepo hapa nyumbani?
Sen de burada
Ambia ndio nilikuwepo.
verdiği emanet.
Ulimwona Mr. Kutbe anamkabidhi Ali kitu eh?
Gördüm.
Aliambia ndio, ilikuwa ni briefcase ndogo hivi ambako ndani kulikuwa na CD ambayo aliweza kuichukua Mwalimu Ali.
Alo. Ali hocam.
Akamwambia ah.
Onu nereye koyduğunu biliyor musun?
Hivi unajua ni wapi ambako
Ali hocam hard diski aldı ve çıktı. Nereye gitti bilmiyorum.
ameiweka? Amesema hapana, sijajua, ila nimeona Mwalimu Ali ameichukua na kuondoka nayo. Chukua hii. Aliambia hapana. Kwa hiyo hata Yuda Vadi ajui. Anajua pengine atamzugazuga Yuda Vadi amwambie.
Ben bakarım şimdi.
Anaambia basi ngoja nikamwangalie nani ambaye amegonga hodi.
Verdi. Su iç.
Akamwambia Yuda Vadi, kunywa maji basi.
Sağ ol.
Alikuwa ni mama yake Sevda ndiye ambaye amekuja.
Meryem.
Ambia Heria.
Bunlar.
Ambia nilikuwa nimeboreka kule, kwa hiyo nikaamua nije hapa.
İyi yapmışsınız.
Ambia vizuri, karibu, karibu ukae.
Ben çay koyayım.
Basi ngoja basi nikaandae chochote jikoni.
Ben de.
Basi na mimi nakuja kukusaidia. Mama amefuata nini hapa?
Anne neden geldin?
Mama, kwa nini umekuja lakini?
Evde duramadım.
Akamwambia siwezi nikakaa nyumbani nimetulia.
Bildin mi?
Vipi umepata chochote? Ambia hapana, sijapata. Mama na binti wana mpango mmoja, lazima wakipate hiki kitu ambacho wameambiwa watafuti na maniaka. Basi kakako bado yuko hapa nje na danki danki, anaenda kushoto kulia, kushoto kulia,
Alt tarafı arayıp konuşacaksın.
lakini anashindwa kumpata.
Nişanlın. Nişanlın be
Jamani, kama kuna kitu mmegundua hapa, siku zimeenda sana. Hapa aliposimama pilot kulikuwa na maua ambayo na kijani kijani hayo hapo, lakini yamekauka sasa hivi. Basi kwa mbaya anamuona Meti yule pale, anaambia ah, kwa hiyo unakuja muda wote ambao unajisikia.
oğlum. Kim var lan burada? Kim var lan?
Wewe ni nani uko hapa? Yaani mtu ambaye ampendi anamkuta ameingia. Mara mlango uliweza kugongwa hodi, ilibidi mama aende akafungue.
Babacığım.
İyi misin?
Anaambia utapona.
İlhan amca nasıl oldun?
Uncle Ilhan, vipi hali? Aliambia si jambo kidogo.
Kalbini dinle.
Basi ngoja kwanza nisikilizie mapigo yako ya moyo. Nakwambia jamaa ameumia kweli kweli. Yaani huyu anaingia ndani mimi nazuiliwa kwa nini? Anatamani aende lakini nafsi ina sita.
Bana söyle.
Anaamua kumpigia simu Duygu amwambie kwa nini mtu huyu yuko hapa?
O kapıdan içeri.
Kwa nini milango inafunguliwa kwa kila muda lakini yeye anazuiwa?
Söyle.
Anapiga simu ya Duygu lakini simu haipokelewi.
Derin nefes.
Duygu simu ameiacha chumbani na yeye yuko sebleni. Anasema upokee, nakuja huko huko. Basi leo aliamua aende.
Oğlum bir şey söylesene. İyi değil mi?
Amesema yuko salama, hakuna kitu cha kuhofia, kila kitu kinaenda vizuri.
Olacak bir şey yok.
Basi mara mlango ulikuwa unagongwa, nani atakuwa?
Kim ki bu şimdi? Bakarım.
Sasa ngoja niende kuangalia.
Evet.
Pilot ameamua aje leo mpaka ndani.
Bakalım.
Ile anafungua mlango, pilot huyo hapa.
Pilot.
Pilot,
O herifin burada ne işi var?
huyu mtu anafanya nini hapa?
Pilot.
Pilot, ni vyema kuondoka saizi.
Ne yapıyorsun sen?
Unafanya nini hapa lakini? Amwambia, kwa hiyo mimi niondoke, wengine wafungulie milango.
Öyle mi? Yok öyle.
Yeye ni nani kwani? Ngoja niende huko huko. Pilot.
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 Ne arıyorsun sen benim?
Ambaye unafanya nini katika nyumba yangu?
Ha.
Kwa nini umeingia kwenye nyumba yangu? Akamwambia, yani mimi.
Şey.
Tamam amcacığım.
Akamwambia hapana Ilhan, usijisumbue. Afya yako sio nzuri. Mwache tu.
Bence de siz hatta sırmada.
Mimi nilikuja hapa kwa lengo sio kwamba nataka nikusumbue, lakini nimekuja kwa ajili ya yani
Bakmayın ben gelmiştim. Şey yapmak için.
ni hivi kwa hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuache kitu kibaki kama zamani. Alafu akaondoka. Upande wa pili tunamwona Vedat akiwa ameshika risasi. Anakumbuka kauli mbalimbali kwamba we ni muoga, unashindwa kumuua Ali Horgol.
Ali Hüroğlu benim.
Lakini anakumbuka kauli ya pilot kwamba Ali Horgol ni kakaangu, kakaangu ambaye nilikuwa namtafuta muda mrefu.
Lan sana Vedat.
Jamaa anabaki kwenye dilema, hajui nini cha kufanya, anavurugwa kweli kweli. Anasema huu ndo muda, huu ndo muda wa kwenda kumwangamiza Ali Horgol. Siwezi kuvumilia tena.
Upande wa pili ndugu yako ile anatoka, jamaa anamfuata Duygu. Ambia pilot, subiri pilot.
Pilot! Ne yaptığını sanıyorsun sen ha?
Hivi unajifikiriaje labda?
Ne sanıyorsun?
Unajiruhusu tu mwenyewe?
Seviyorum ben.
Akamwambia nakupenda.
Seviyorum anladın.
Nampenda sana wewe mwanamke, lakini penzi langu ulithamini hata kidogo.
Halim bu kadar mı körsün Duygu?
Huwezi kuona hilo.
Ya eczane yine gelir.
Wewe ni kipofu ama? Yule mtu kila wakati anaingia anakushika, bala pharmacy anakuja nyumbani kwenu, familia yako inampenda, wanamsupport, ila mimi unanizuia.
Ailen de sen de
Unataka mimi nijisikiaje labda?
ama sonuçta koskoca bir doktor değil mi?
Ha? Au kwa sababu ni daktari. Na mimi pengine maisha yangu yalikuwa sio mazuri huko nyuma.
Biricik, güzel. Tabii onu isteyecek.
Yeye ndo anayefaa kukuoa binti mzuri kama wewe. Mimi sifai, si ndio eh?
Geçmişi isteyecek halleri yok.
Saçma sapan konuş.
Akamwambia sikiliza, acha kuongea upuuzi pilot.
Siz de o yüzden altında bak.
Ujinga gani ambao unaongea? Baba alikuwa anaumwa na Hemet ambaye amekuja kumtibia hapa. Akamwambia
Ya ben hani öyle olunca
kwa hiyo hii hali itatokea kila wakati akupo hivi.
beni anla be.
Kwa hiyo mimi ndio maana natakiwa nielewe.
Yani diyeceğim okey.
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie Duygu.
Geçmiş olsun. Duygum.
Naomba niache kila kitu.
Geçmiş olsun.
Kila kitu kibaki kama zamani.
İlhan babaya da
Tuache mambo yabaki kama vile vile kwa ajili ya Mzee Ilhani na kwa ajili yetu pia.
bize geçmiş olsun.
Tufanye maamuzi. Una maana gani kusema hivyo?
Bize de.
Maana yako nini? Kusema kwamba kila kitu kibaki kama zamani.
Bizden geçti artık Duygum.
Alimwambia hatuwezi kuwa pamoja Duygu.
Bizden olmayacak demek.
Hii haiwezi kufanya kazi kwetu.
Olmayacak.
Tumejaribu kwa kila njia lakini imeshindikana.
Gün demek için
Tunasema amen kwa maombi ambayo hayapokelewi.
bile dengi dengine. Bizimki de var.
Wanasema kila siku lazima mtu aende na mtu ambaye anafanana.
Ben çok güzel
Mimi naona mimi na wewe tunafanana kwenye matatizo tu Duygu. Lakini mimi na wewe hatuendani. Mrembo, binti mzuri.
ama artık uyanma vakti.
Lakini time hii inabidi niamke kwenye ndoto ambayo nilikuwa naota.
Gerçekten.
Kwa hiyo unafikiria hivyo, si ndio eh? Unafikiria kwamba huu ndio upendo?
Bu mu?
Her şey bu kadar orta.
Alimwambia kuna tofauti gani?
Ne düşündüğümün.
Mimi nafikiria hivyo Duygu.
He?
Na hii ndio njia pekee ambayo imebakia. Nimechoka kuumia kila siku. Basi leo mwamba anaamua kuvua pete. Anamkabidhi pete rasmi
Buraya kadarmış.
kwamba mimi na wewe tumeishia hapa.
Bize ayrılan vaktin sonuna geldik.
Siwezi kuendelea tena na wewe. Chukua pete hii. Uendelee, ubaki salama.
Hoşça kal. Güzel gün.
Bye, mrembo wangu mwenye macho mazuri.
Hoşça kal.
Bye. Tutaonana Mungu akipenda. Basi mwamba anaondoka, anamwacha Duygu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 265 ya Love and Secret, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 266 kuweza kujua nini kinachoenda kutokea zaidi, maana mambo yako bulbul.